Marekani yafanya kimya kimya mauzo 100 ya silaha kwa Israeli. Ripoti mpya imefichua kuwa Marekani imeidhinisha kimya kimya mauzo 100 ya silaha kwa Israeli tangu utawala huo wa Kizayuni uanzishe vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina ukanda wa Gaza Oktoba 7, 2023. Gazeti la Washington Post limeripoti kuwa maafisa wa Marekani hivi karibuni waliambia Congress ya nchi hiyo katika kikao cha faragha kuwa mauzo hayo yanajumuisha maelfu ya silaha kama vile mabomu, makombora ya kuelekezwa, maroketi pamoja na silaha nyingine ndogo ndogo. Imeelezwa kuwa ni mauzo mawili tu yaliyoidhinishwa na Rais Joe Biden wa Marekani ndiyo yaliyotangazwa na kuwekwa hadharani, huku mauzo zaidi ya 90% yakifanyika kinyemela. Mauzo hayo yanaendelea kufanyika kinyemela katika hali ambayo wanaharakati wa haki nchini Marekani wamekuwa wakifanya maandamano ya kutaka serikali ya nchi hiyo isitishe mauzo ya silaha kwa utawala huo wa Israeli. Waandamanaji hao wamekuwa wakisisitiza kuwa upelekaji wowote wa silaha kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli ambazo zitatumika katika mashambulizi ya ardhini na angani dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza unakiuka sheria za kimataifa za kibinadamu na lazima ukomeshwe. Kadhalika, nchi mbalimbali duniani zimekuwa zikiyataka madola ya magharibi yakiongozwa na Marekani yaache kutuma silaha na zana za kijeshi kwa utawala unaofanya mauaji ya kimbari wa Israeli. Wapalestina zaidi ya 30,700, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameshauawa shahidi hadi sasa kutokana na vita vya kinyama na mauaji ya kimbari yaliyoanzishwa na utawala dhalimu wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza kufuatia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa Oktoba 7, 2023 na wanamukawama wa Palestina. Vile vile, China imeunga mkono Palestina kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Waziri wa mambo ya nje wa China anasema nchi yake inaunga mkono Palestina kupewa wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa na kuongeza kuwa takwa la muda mrefu la watu wa Palestina la kuanzisha nchi yao huru haliwezi kuepukika tena. Tunaunga mkono Palestina kuwa mwanachama rasmi wa Umoja wa Mataifa, amesema Wang Yi katika mkutano na waandishi wa habari. Wang anabainisha kuwa maafa ya Gaza kwa mara nyingine tena yameukumbusha ulimwengu kwamba ukweli kuwa maeneo ya Palestina yamekaliwa kwa mabavu kwa muda mrefu hawezi tena kupuuzwa. Ameongeza kuwa takwa la muda mrefu la watu la Palestina la kuanzisha nchi huru haliwezi kuepukika tena na dhuluma ya kihistoria wanayoipata watu wa Palestina haiwezi kuendelea kwa vizazi bila kurekebishwa. Beijing imekuwa ikitoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano tangu utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli ulipoanzisha vita vya sasa vya kikatili na mauaji ya kimbari ya Wapalestina wa Gaza Oktoba 7 mwaka 2023. Kihistoria, China imekuwa ikiunga mkono suala la Palestina na kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili kwa mzozo wa Israeli na Palestina. Rais wa nchi hiyo Xi Jinping ametoa wito wa kufanyika mkutano wa kimataifa wa amani ili kutatua mzozo huo. Kumbuka vita vya Israeli dhidi ya Palestina, kwa wale ambao hawafahamu, vimeingia kwenye siku yake 153 vikiwa vimeshaua watu wasiopungua 30,717, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake, na kujeruhi watu 72,156, huku ripoti mpya ikifichua kuwa tangu Oktoba 2023 Marekani iliidhinisha mauzo ya silaha zaidi ya 100 kwa utawala huo wa Kizayuni. Vile vile, kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amesema mauaji ya wanawake, watoto wadogo na raia wengine wasio na hatia kwenye ukanda wa Gaza si kitu chochote kingine zaidi ya aibu na fedheha kwa Marekani. Meja Jenerali Hossein Salami, kamanda mkuu wa IRGC, anasema hayo Alhamis na kueleza kuwa Marekani ina nafasi kubwa na muhimu katika mauaji ya kimbari ya Palestina na kwamba dunia inatazama na ina ufahamu wa jambo hili. Ameeleza bayana kuwa mauaji ya raia wasio na hatia wa Palestina si kitu kingine isipokuwa fedheha isiyokoma kwenye kipindi chote cha historia ya mwanadamu, na yanaashiria kuporomoka Marekani kimaadili, kisiasa, kiutamaduni, kijamii na kijeshi. Kamanda Salami, sanjari na kulaani jinai za kutisha za utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza, amesisitiza kuwa kinachojiri Gaza ni mauaji halaiki. Kamanda huyo Sepai amenukuliwa na IRNA akisema kuwa matunda yote ya Marekani, nchi za Magharibi na Wazayuni yamesombwa na operation ya wanamukawama wa Palestina ya kimbunga cha Al-Aqsa. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran amebainisha kuwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya Gaza yanapaswa kuwatanabaisha Waislamu na kuwafanya kuwa kitu kimoja. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Kwingineko, Hamas inasema Israeli imetibua juhudi zote za kusitisha vita Gaza. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imesema utawala wa Israeli umevuruga jitihada zote za wapatanishi za kufikia makubaliano ya usitishaji vita kwenye ukanda wa Gaza. Hayo yamesemwa Alhamis na msemaji wa Hamas Sami Abu Zohri, na kueleza kuwa utawala wa Kizayuni umekataa kata kata kusitisha vita kikamilifu na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingizwa kwenye ukanda wa Gaza. Afisa mwingine wa ngazi ya juu wa Hamas Mahmoud Mardawi amesema hatima ya mazungumzo hayo sasa yako mikononi mwa Marekani, mshirika mkuu wa utawala wa Kizayuni. Mardawi amesema Marekani sasa ina jukumu la kumshinikiza Benjamin Netanyahu na utawala ufikie makubaliano ya usitishaji vita. Iwapo Israeli ipo jadi na haitofanya ajizi, kuna uwezekano wa kufikia makubaliano kabla ya kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika, afisa mwingine wa mukawama wa Palestina aliyeshiriki mazungumzo ya usitishaji vita katika mji mkuu wa Misri, Cairo, amebainisha kuwa tunasubiri jibu rasmi la mwisho kutoka kwa adui. Baada ya kupita siku zaidi ya 150, utawala wa Israeli haujaweza kufikia malengo yaliyotangaza kwa sababu ya kuanzisha vita dhidi ya ukanda wa Gaza, licha kuwa maelfu ya Palestina kujeruhi maelfu ya wengine, mbali na mamia ya maelfu walioachwa bila makazi, pamoja na kugeuza ukanda huo kuwa eneo la magofu. Vilevile, vyombo vya habari vya Uingereza vinawaonyesha Waisraeli waathiriwa zaidi kuliko Wapalestina. Inabainika kuwa upendeleo mkubwa ambao unafanywa na vyombo vya habari vya Uingereza kwenye utangazaji wa matukio ya ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7, kutokana na kutumia lugha ya hisia inayowaonyesha Waisraeli kuwa ni wahanga na waathiriwa mashambulizi mara 11 zaidi kulingana na Wapalestina. Na hayo yote ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na kituo cha ufuatiliaji wa vyombo vya habari tawi la Baraza la Waislamu la Uingereza MCB chini ya anwani ya Media Bias Gaza 2023-2024, ambayo imefichua kile ilichokitaja kama upendeleo mkubwa katika utangazaji wa vyombo vya habari nchini Uingereza kuhusu mzozo wa Israeli na Palestina. Utafiti huo wenye maelezo marefu na ya kina umefichua kuwa vituo vingi vya televisheni vya Uingereza vinakuza sana dai la haki ya Israeli kujilinda na kufifisha haki za Wapalestina kwa uwiano wa 5-1. Ripoti ya utafiti huo imeendelea kubainisha kuwa katika matangazo ya television, mitazamo ya Israeli inaakisiwa karibu mara tatu zaidi na ile ya Wapalestina, na katika habari za mtandaoni ni takriban mara mbili zaidi. Ikifafanua zaidi, ripoti hiyo inasema kwa upande wa vituo vya television vimeakisi mitazamo ya utawala wa Kizayuni wa Israeli mara 4311 kulinganisha na ya Wapalestina mara 1598. Kwa upande wa habari za mitandaoni, vituo vya Uingereza vimeripoti mitazamo ya Israeli mara 2983 kulinganisha na mara 1737 kwa uhusu wa Palestina. Kwa mujibu wa CFMM, vyombo vya habari vya Uingereza vinatumia lugha ya hisia kuwaelezea Waisraeli kama waathiriwa wa mashambulio mara 11 zaidi ya Wapalestina, wakati asilimia 76 ya makala za mtandaoni zikionyesha vita vya kinyama vya Israeli dhidi ya Wapalestina wa Gaza kuwa ni vita baina ya Israeli na Hamas. Ripoti ya utafiti imebainisha kuwa sauti zinazoiunga mkono Palestina zinakabiliwa na upotoshaji na kukosolewa na vyombo vya habari, na kwamba habari za mrengo wa kulia na machapisho ya Uingereza ya mrengo wa kulia yamekuwa mstari wa mbele katika kupotosha ukweli kuhusu waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina kwa kuwaonyesha kuwa ni watu wenye chuki dhidi ya Mayahudi, wapenda machafuko na wafuasi wa Hamas. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.